Will as many as of that opinion say aye?
Kutolewa kwa mapendekezo ya mabadiliko ya katiba kwa umma kutaweka kasi ya kura ya maoni ili kuwezesha mabadiliko hayo kulingana na taratibu za kisheria zinazofaa kufuatwa. Sehemu ya 16 ya katiba imeainisha njia mbili za kufanya marekebisho, bunge ikiwa ni moja yao, kama ilivyoainishwa katika kifungu cha 256 cha katiba. Hii inahusu marekebisho ya katiba kwa njia ya mswada ambao utawasilishwa bungeni. Kulingana na katiba, mswada huo lazima ushirikishe umma na lazima upitishwe na angalau theluthi mbili ya kura la bunge, la seneti na lile la kitaifa, mchakato huo ukichukua chini ya siku 90. Mswada huo ukiidhinishwa na bunge, rais atatarajiwa kutia saini yake katika siku 30 kabla ya kuiomba tume ya uchaguzi na mipaka IEBC kufanya kura ya maoni katika siku 90. Ukizingatia muda uliotolewa katika katiba, ikiwa mchakato huo utafanyika kama ilivyokadiriwa, Wakenya wanatarajiwa kupiga kura ya maoni mwezi wa Aprili mwaka ujao. Ili kusuluhisha sheria yenye utata ya usawa wa kijinsia, imekisiwa kuwa ripoti ya BBI imependekeza kubuniwa kwa viti zaidi kwa wanawake ili kufikisha tamati majaribio ya miaka 9 ya kuhakikisha usawa wa kijinsia bungeni. Giverson Maina, K24, Nairobi.